Sehemu ya juhudi za kudhibiti matumizi ya pesa za serikali. Akizungumza katika kongamano la uwekezaji la Kenya Diaspora, ameangazia mzigo wa kifedha ambao mashirika haya huweka kwenye bajeti ya kitaifa, akisisitiza ubinafsishaji wa mashirika hayo utaondoa mzigo huo. Rais vilevile amekariri hatua hiyo itaimarisha utendakazi wa mashirika yatakayouzwa kwa sekta binafsi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu John Matava.
Kama sehemu ya jitihada za kudhibiti matumizi ya pesa za serikali, Rais William Ruto amesisitiza kwamba yuko tayari kukabiliana na athari za kubinafsisha kampuni 350 za serikali, akilenga kuzalisha dhamani zaidi kwa kuziuza kwa sekta za kibinafsi.
We are spending billions of shillings sustaining companies. We have 350 public companies, public entities, yeah, that just take money from the budget. We are supporting them. Billions of shillings. Some of them you ask, what is this one doing? Nobody can tell you what the hell it is doing. So some of those things, we are going to make a decision.
Licha ya Mahakama Kuu kusitisha hatua ya serikali kubinafsisha mashirika, hatua hii inawiana na sheria ya ubinafsishaji ya 2023 inayotoa mamlaka kwa katibu wa baraza la mawaziri wa hazina kuteua mashirika kwa ajili ya mpango wa ubinafsishaji.
A report was already done. A whole report saying these companies, about 150, should be removed. What they are doing can be done by the private sector. In fact, sell some of these companies to the private sector. The private sector will give us more value out of them. Yeah? Some of them divest. But the report has been here now 10 years because it's a very difficult decision to make. But I will make the decision. I promise you. I will make the decision and take the consequences.
Upande wake, mkuu na waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi amewaomba Wakenya wanaoishi ughaibuni kuchangia katika mjadala wa ubinafsishaji ili Wakenya wengi kupata kuelewa muktadha mpana kwa ongezeko la uwekezaji nchini.
We need to get our people to understand that when we talk about broadening the space, it's to bring in capital, to bring in technology, to bring in resources that you may not be able to raise on the local front. Now, it's this kind of engagement that I'll be putting across to you as members of the diaspora.
John Matava, Look Up TV.
Asante sana.